Hello, karibu tena. Sasa leo napenda kuajia na faida kubwa sana kwa wale wenye vitambi, wale watu wenye vitambi. Hizi ndizo habari yenu nzuri ambayo itawasaidia sana. Ni habari njema kwa wenye vitambi, wakina mama wenye matumbo makubwa, kina baba wenye matumbo makubwa. Hii ni habari njema. Unajua kwamba tumezoea sana kwamba unene wa tumbo ni kwa ajili ya insulin intake and whatever. Ndio, insulin ni hormone kubwa sana, lakini hapa leo nitapenda kuzungumzia kitu ambacho kinaitwa cortisol hormones. Cortisol hormone ni cortisol ambayo ni hormone ambayo inahusiana sana na vitambi na matumbo makubwa. Kwa nini inahusiana na matumbo makubwa? Kwa sababu cortisol kwa kawaida ina picked up, yani inaamka pale sisi tunapoamka kutoka usingizini ndani ya masaa 2, nayo cortisol inakuwa inapanda juu. Sasa kipi ambacho unapaswa ufanye ili usipate kitambi ama usiwe na belly fat, yani usiwe na tumbo kubwa? Kipi ambacho unapaswa kufanya? Unapaswa kufanya baada ya kuamka asubuhi, unatakiwa utembee, usikae. Unatakiwa umove from where you were, utoke pale sehemu ambapo ulipokuwepo na utembee hata kilomita 1, hata mita kadhaa, ili kuweza kufanya cortisol isije kukuletea tatizo la kwenda katika tumbo na kuleta belly fat, yani mafuta katika utumbo na kuwa na kitambi. Pia la pili, cortisol hii pia kuna sehemu pia ni lazima nayo pia tuitumie. Ni wapi? Wakati pale umepata stress. Stress ni kwamba mtu amepatwa na msongo wa mawazo. Mawazo yamekuwa mengi kwa ghafla, umekaa sehemu umeudhika, ama stress labda za maisha, stress za familia, stress za watoto, stress za kazi na hali kadhalika. Unapopata aina yoyote ya stress ama msongo wa mawazo, basi simama utembee, usikae pale ulipo. Toka, piga hatua kadhaa, aidha mita kadhaa, aidha kilomita kadhaa. Usikae, tembea. Kutembea si mpaka utembee mbali sana, hata katika yadi yako tembea tembea pale ili uitumie cortisol. Na pia kuna aina mbili za belly fat ama sorry, za fat. Kuna aina mbili za fat. Hizi aina mbili za fat ni white fat na brown fat. Lakini kwa kawaida white fat ni solid, ni ngumu, ni ngumu sana. Ni sawasawa na mtu kupiga nyundo katika chuma, huwezi kukivunja chuma. Kwa hiyo white fat ni ngumu sana. Sasa vipi tunaweza kufanya kuweza kuifanya white fat ije kuwa nzuri? Lakini brown fat si ngumu, ni simple kuyeyuka na kuingia katika bloodstream na kutolewa kwa njia zingine za kimetabolic system. Sasa white fat kwa nini ni ngumu? White fat ni ngumu ndio jinsi vile ilivyo, lakini tunaweza kuifanya white fat ikachange, ikabadilika, ikawa ni brown fat. Ikibadilika ikiwa ni brown fat, inakuwa ni rahisi sana kuweza kuyeyuka na kuchukuliwa na kutolewa nje. Kwa hiyo cha msingi tudili ama tupambane na cortisol. Tusikubali cortisol ituletee matatizo ya kuongeza belly fat. Kwa hiyo ushauri unaotoa kwamba unaposikia uko na stress, simama tembea. Unapoamka asubuhi, simama tembea, usibakie umekaa. Huu ndio ushauri wangu tu ambao unaweza kukusaidia wewe ukatoa belly fat na yani ukaepuka kupata belly fat. Ama wale wenye vitambi wanapaswa wafanyeje sasa ili kuweza kuondoa vitambi vyao? Unapaswa ufunge masaa 36. Masaa 36 unapaswa ufunge angalau kwa mwezi mara moja, kwa wiki mara moja, au kwa wiki mbili mara tatu.
Itakusaidia sana kuweza kupunguza vitambi. Research ambazo zilifanywa, watu waliofunga masaa 12 na waliofunga masaa 36 kwa muda wa mwezi mmoja, hii research ilifanywa, imeona kwamba watu walifunga masaa 36 waliweza kupunguza vitambi. Kwa hiyo kufunga masaa 36 hii ni maalum kwa watu wenye vitambi. Kwa hiyo funga masaa 36, lakini kama unaona hutoweza usifunge. Kama unaona inaweza kukuletea madhara usifunge, ila kwa wale wenye uwezo na washauri mfunge kwa kuweza kuondoa vitambi vyenu. Asanteni sana.